Na vijana wawili kutoka hapa mjini Mombasa, kutoka Airport Ward, kutoka vile vile maeneo ya Mwembe Tayari Ward. Hawa ni vijana ambao wako na vijana wenzao kule mashinani, wanaelewa masuala ya vijana na vile vile wanaelewa vijana wanataka nini. Hamza Abdallah kutoka maeneo ya Airport Ward yuko ndani ya nyumba, na vile vile Bwana Ahmed Said Abed pia yuko ndani ya nyumba. Karibuni sana.
Asante sana.
Shukran, shukran.
Hamza, habari za Airport?
Airport tunashukuru, kila kitu iko sawa, kila kitu iko salama, tunashukuru tu.
Kwa msikilizaji ambaye anakusikiza, Hamza ni nani?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hamza ni kijana ambaye amekulia pale Airport Ward.
Naam.
Ni kijana ambaye amepitia changamoto sana ndani ya ile Airport Ward, na ni kijana ambaye pia alipata fursa ya kutoka nje ya Airport Ward kwa muda fulani kwa sababu ya majukumu ya kimasomo na kikazi vile vile.
Naam. Naam. Aha.
Na sasa imefika wakati kwamba kijana huyu ambaye anaitwa Hamza ana uchungu sana na ile area ya Airport Ward kutokana na ile hali iliyokuwa, kwa sababu tumekulia pale pale tangu utotoni, tumeona changamoto ambazo ziko pale na bado ziko zile changamoto zinaendelea kutukumba na pia zimezidi kwa kiwango fulani, kiasi cha kwamba tumeona kwamba sasa ni wakati wa kufanya mabadiliko ili tuweze kuja kuikomboa ile Airport Ward kwa kifupi.
Okay. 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 All right.
Naam.
I love it venye umesema kwamba ni kijana amekulia pale mtaani na pia akaweza kutoka kidogo kwa ajili ya masuala ya masomo na kujiendeleza kimaisha.
Ndio.
That is lovely. Ahmed, kwa msikilizaji ambaye anakusikiza kwa mara ya kwanza, Ahmed ni nani?
Yes. Shukran. Shukran sana. Ahmed Said Abeid, najulikana sana kama Mheshimiwa Rio. Mi ni mkazi wa Majengo, Mwembe Tayari.
Naam.
Home ground kwetu ni Congo Boys hapo Sarigoi.
Ah, okay.
Yes. Tumekulia hapo. Mi nilikuwa mchezaji mpira kitambo, mpaka sasa hii niko na vijana wangu ambao na empower kuhusu football.
Okay.
Ndio kidogo tunatoa vijana katika maskani hizi.
Okay.
Yeah. Lingine la muhimu, mi pia nimetoka nje ya nchi for some time, nikafanya kazi nje, nikajionea vile kuko na nikarudi nyumbani kwetu.
Okay. Okay.
Nikasema watu wengi sana wana hizi kazi za nje, lakini kwa nini tusibaki huku kwetu tukashikana tukaboresha vile huku kwetu kuko, sio kuliko kuboresha nje, cause tukiboresha nje kule tunaleta manufaa katika zile nchi zingine.
Uh-huh. Okay. Okay.
Why not tuje chini pamoja tushikane vijana, tuamue kweli tuweza kukomboa area zetu, tushikaneni pamoja tukomboe.
Okay.
Yeah.
Good question yenye unauliza sahi, kwa nini vijana waende nje kuboresha kule kwingine kuliko tuboreshe hapa nyumbani?
Yes.
Lakini wewe mbona uliona ni vyema utoke nje kwanza uende kule, alafu sasa ndio ukuje na mtazamo mwingine?
Yeah. I was growing up, nilikuwa kijana mdogo, ilikuwa around 2012.
Naam. Okay.
Yeah. Na ilikuwa kuna shida nyingi hapa kuhusiana na mambo na ajira tunavyojua sote.
Naam.
Na tumekuja na program sisi ambao ya Team Rio, ambao tumefikiria tukaangalia na timu yangu, tumefanya survey. Institution zote ziko area ya Majengo Mwembe Tayari, tumetengeneza proposal yetu.
Hiyo ni 2012. Siongelei sahihi.
Sahi.
Mimi nazungumzia yule wakati ulitoka nje, why, mbona huku amua kubaki hapa?
Oh, the reason as to why nimeenda. Okay. Yeah, unemployment, I would say, ambayo inatu affect mpaka leo.
Unemployment.
Yeah. So tukasema acha tuende tukajaribu kule tuchume zile tutakazochuma, tuje tufanye biashara zetu huku nyumbani, alafu yes.
Make home better. Okay.
Yeah.
Why was there need for you to go seek education outside your ward where you're coming from and do whatever you wanted to do and make your life better? Why didn't you decide to stick where you are, do everything there?
Naam, kwanza kabisa unajua kuna ile perception ambayo imekuwa kwa muda mrefu, kwanza vijana wa Coast ama vijana wa Mombasa tu huwa tumelala tusomi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nilipopata fursa hiyo, na kwanza ningetaka pia kuwafahamisha watazamaji ama wasikizaji kwamba mimi katika ule mwaka ambao nilifanya KCPE huko, ambao nilisoma shule ambayo inaitwa Airport View Academy, japokuwa sasa ilifungwa, lakini ni shule ambayo mwaka huo ilikuwa bora zaidi na pwani na Kenya nzima.
Naam. Naam. Naam.
Na mimi nilikuwa kijana miongoni mwa vijana 10 bora ndani ya Coast Province.
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa ni fursa kubwa kwa watu wa Changamwe kwa ujumla, na ni watu ambao walijivunia sana kwamba kuona kuna kijana ameperform vizuri.
Aha. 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 Aha.
Na kutokana na ile hali duni ya kimaisha nikafanywa harambee, nikashukuru, nikaenda kusoma Nairobi National School, ilikuwa ni Lenana, niliitwa Lenana School, nikasoma term moja pale.
Aha. Aha. Wow. Aha. Aha. Good.
Kwa bahati nzuri pia nikapatiwa scholarship na Turkish Light Academy ambayo ni international school iko Nairobi.
Wow.
Kwa hiyo wakanipa scholarship. Nilipopata scholarship ikabidi nihame Lenana niingie pale Light Academy International School.
Light Academy. Okay.
Kwa hiyo nikafanya pale form 4. Thank God pia nikaongeza bidii pale, Mungu akajalia, nikatoka na A yangu pale safi.
That's good.
Kwa hiyo nikapata scholarship pia zaidi ya kwenda kusoma nje.
Ah, good.
Kwa hiyo nikaenda Uturuki kusoma nje.
Aha.
Sio kwamba hapa kwetu hatuna fursa za kusoma, japokuwa kwa wakati ule kama nilivyokuwa naona ilikuwa kuna kwanza kuingia kwenye university hapa kidogo kuna changamoto kwa kifupi, kutokana na ule uchache ama uhaba wa hivi vyuo vikuu ambavyo viko hapa.
Naam. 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 Okay.
Alafu kwa hiyo nikaona kwamba hii ni fursa nzuri ya kwenda kusoma nje.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda nikasoma nje, lakini lengo kuu ilikuwa ni kwamba si nikaekae kule kimaisha, yani maisha yangu yote yaishie kule.
Naam. Naam.
Ni kwamba nende nikachume ile elimu ambayo nitapata kule, ikiwa kutakuwa na fursa ya kazi pia nifanye kazi kwa muda fulani, lakini mwisho wa siku narudi nyumbani nije nisaidie watu wetu wa nyumbani.
Okay.
Na kitu ambacho nimekifanya mpaka sasa kama mnavyoona niko nyumbani.
All right. Good.
Ndio.
Makanaki.
Hamza na Ahmed, najua nyote mnataka kuwa viongozi, au sio?
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini do you have to be MCAs ama kuwa viongozi ndio kile ambacho mnataka kukifanya kiwe ile azma yenu, kile ambacho mnataka kukifanya mkiwa kama viongozi? Do you have to be MCAs?
Not really. I would say currently sisi tunafanya development programs before getting into the seat. Kuna importance ya kukua MCA, kuna benefits nyingi sana ambao na say unakuwa nayo kwenye ground. Na pia sometimes kama unataka kuapproach wafadhili and all that, mtu anaweza kuona ile action ambayo unafanya, but ukiwa mheshimiwa kidogo uko na kipaumbele ukienda kuapproach mahali.
Okay.
Okay. Na Hamza?
Swali zuri sana na ningependa kulijibu kama ifuatavyo kwamba kitu cha kwanza tufahamu kuwa kile kiti cha MCA sisi twakitafuta sio kwa sababu ya manufaa yetu wenyewe binafsi, lakini ni kwa manufaa ya wale wananchi, kwa sababu tuko na wananchi ambao wanahitaji kuhudumiwa, wanahitaji kufanyiwa kazi na viongozi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ule uongozi tunaotafuta ni kwa sababu ya kuja kuhudumia wananchi.
Okay.
Kwa hiyo wakati unapokuwa katika ile nafasi ama ukipewa ile nafasi, kuna mambo mengi ambayo utakuwa unayafanya kwa urahisi pia.
All right.
Kuna ule urahisishaji ambao utakuwepo pale ili uweze kutimiza ile ajenda yako. Kwa sababu leo hii mimi nikisimama kama kiongozi wa serikali ni kwamba kuna baadhi ya mambo ikiwa nitafuatilia kwa sababu wananchi wangu, basi itakuwa yana urahisi zaidi kuweza kuyatekeleza kuliko kama mimi nikija mtu binafsi, nikija ground, nikisema nataka kusaidia watu, naweza saidia wale wachache tu, wale watatu ambao nawaweza mwenyewe nikawamudu. Lakini ikiwa nguvu itakuwa inatoka kama kiongozi, nimekuja kusimama, ni kiongozi ambaye nimechaguliwa, labda niko serikalini kama hivyo, kwa hiyo itakuwa kuna unafuu wa kuweza kusaidia lile eneo langu kubwa. Kwa hiyo kitu muhimu hapa ni kwamba niko na ile mikakati ambayo nahitaji kuimplement kwa sababu ya kuweza kuona watu wangu wanaweza kunufaika, ambapo nikija mwenyewe binafsi inakuwa ni ugumu.
Okay.
Ndio, ndio.
Okay.
Makanaki, hawa vijana wawili ukiangalia wote wamepata fursa kwanza, good education. Pili, stepping out of the country to make sure they make home better. But now, today we are looking or we are discussing young people being ready for these positions, whether MCA, Senate, even presidency. What makes you guys think that you are ready for the position you're talking of? Rio.
Yeah. To be honest, this is my second time vying for an MCA seat.
Okay. All right.
In 2022, I came fourth out of 9, and it was my first time.
Okay.
Yeah, so this is the second time, and we're going for the win. God win.
Why didn't you win the first time?
It was my first time, a lot of challenges, little experience.
Okay.
I gained a lot of experience from what happened in 2022.
Okay.
Yeah.
So because of the fourth position that you took, is that what is making you being sure and ready of the position that you want?
Yeah. Yes, because it was a very good trial. Yeah. And to be honest, whatever we are seeing with the current governance, it's sad. It's really sad.
Okay.
So we've come up with a lot of projects that one, we are already working on, is we did a proposal that we want to partner with businesses around Mwembe Tayari Majengo.
When you talk of the current governance, it's a sad situation.
Yeah. Yeah.
What governance are you talking about? Are you talking of the national governance or the county governance?
I'm talking of mainly area MC of my area.
Oh, okay.
Yeah.
So.
Yeah. So we came up with an initiative to partner with businesses around Majengo Mwembe Tayari and institutions.
Okay.
So we came up with something that we approached these companies and we asked them, we're showing them that we are grassroots leaders of our areas.
Okay.
And we're giving them the proposals. For example, at least give us 2 jobs around for the people around the area, so that tutoe vijana mtaani.
That area. Mtaani.
So we've enrolled the project. It's been 2 weeks now. We're getting good responses on the ground, and hopefully we will launch it properly and it will be a success.
Okay. Okay.
Yeah.
My brother from Airport Ward, what makes you think that you're ready for this position?
Yes. Okay, now you see right now, when you go to the ground and ask wananchi, the common mwananchi, that leave alone, who are you going to vote for? Just a question of will you vote? The answer, I mean, 95% or 99%, the answer will be I'm not voting. Ama sitaki kupiga kura kwa sababu sijaona manufaa ya kura ama hizi kura zinisaidie.
No. 95%.
95%, I'm 100% sure.
This is your logistics. This is your arithmetics that you've come up with.
That is according to my exactly.
Okay.
Na ni kwa sababu gani ukiwauliza hivyo? Watu husema, watakwambia wanasiasa ni wale wale na kila tukipiga kura hatuoni manufaa yake.
Naam. Okay.
Sasa tuje kwa hili swali la kuwa haya manufaa wanayoangalia wananchi ni manufaa aina gani?
Okay.
So kuna yale majukumu ambayo yule kiongozi akichaguliwa akiingia pale, wananchi wanatarajia awe ameyatekeleza yale majukumu kwa sababu ya wananchi, ambapo hayo majukumu wakati yakifeli mahali pamoja, basi inakuwa ni changamoto tayari, wanakuwa wanaiona kwamba huyu mtu hayuko fit, kiasi cha kwamba wao wanakata ile tamaa.
Okay. Naam. Okay. All right.
Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kurudisha matumaini kwa wananchi, na hayo matumaini mimi na uhakika kwamba niko nayo na naweza nikarudisha, na nimeng'ang'ana mpaka nimebadilisha hiyo perception ya watu wengi ambao walikuwa wamekata tamaa kwamba hawatapiga kura tena, na wamekubali kwamba sasa watapiga kura.
Okay. Okay.
Alafu cha kushangaza zaidi ni kwamba kuna watu na ni watu wazima kabisa wameshapita umri wa miaka 8, miaka 18 kwa muda mrefu, watu miaka 40 mpaka wazee wengine.
Okay. Naam.
Kuna watu ambao nimekwenda nikawaface nikakutana nao, wakaniambia hawajawahi kukata kura na hawajakuwa na mpango wa kupiga kura, lakini nimeweza kuwabadilisha mawazo yao na pia wameweza kukata kura na wako tayari kunipigia kura.
Okay. Good. All right.
Na Ahmed na Hamza, najua mnajua ile kazi kubwa ambayo iko mbele yenu. Lakini je, hii kazi ambayo mnaitafuta, mnajua majukumu yake?
Yes. Yeah, majukumu yake tunajua, na mostly ni implementation ya law making ya pale county assembly na oversighting most of the time. Na vitu kama kuattend hizo public barazas na committees za county, kuforward zile issues ambazo umepatiwa katika ground ziweze kutekelezwa kule mbele. So wewe ni kama msemaji wa watu wako, na lazima uwe unatekeleza vitu pale mbele, na unakuwa kwa sitting za county assembly every time ambao kuna sitting. Yeah.
Hamza nao?
Naam, kama vile mwenzangu alivyosema ni kwamba wajua huwezi ukagombania kitu kama hujui unaenda kufanya nini. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya yale matayarisho ambayo unafaa wewe kama mgombea ambao uko tayari nayo. Kwa hiyo kuna zile main responsibilities ambayo tunajua kuna legislation ambayo ni utungaji wa sheria ndani ya bunge la county. Alafu kuna swala la oversight ambapo ni katika ile uwajibishaji wa wale viongozi ambao wako pale wahusika upande wa executive, ikiwa inajumuisha governor na deputy wake pamoja na wale mawaziri ambao wako katika zile departments tofauti tofauti za ndani ya county. Alafu tatu pia ambayo ndo muhimu zaidi ile kutoa kule uwanjani ni ile representation ya wale watu waliokuchagua, kwamba wewe unawakilisha vipi ndani ya ile bunge. Kwa sababu leo hii ikiwa mkazi ataamka apate kuna takataka zimejaa kila mahali, kila kona, na analipa ushuru kabisa na anajua kabisa kuna county government ambayo inafaa kufanya kazi, ikiwa swala lile yeye hawezi kuamka pale asubuhi akaja paka county government huku aje apeleke kilio chake, ni kwamba ana mtu ambaye amemchagua anapaswa kwenda kumwakilisha, kwenda kuwasilisha tatizo lile. Ikiwa ataamka anapata labda kuna shida ya maji mahali, hawezi kwenda yeye mwenyewe mpaka afanye nini? Kuna mtu ambaye amemchagua aje amwakilishe. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya ule uwakilishaji wa kwamba nakuwakilisha wewe, umenituma pale kama mtumishi, Ndio ni mheshimiwa anaitwa, lakini kwa kifupi huwa tunafaa kwamba tubadilishe hiyo perception pia. Sisi ni watumishi ama wafanyikazi, wametutuma pale, twende tukawawakilishe. Kwa hiyo hayo ndio mambo matatu muhimu. Tukiondoa hayo, hizo responsibilities, kuna responsibilities zingine ambazo hatuwezi kuzikwepa kwa sababu kutokana na mfumo wa hii siasa yetu ilivyoelekezwa. Kwa sababu utapata kuna matatizo yale ya wananchi tu, kwamba mtu atakuja kwako kwa kuwa ni mheshimiwa, hata kama tatizo pengine hajui kama alikuhusu, au wengine wanajua kabisa ile alikuhusu, lakini atakuletea kwa kuwa umevaa ile kofia ya mheshimiwa, angalia utamsaidia kwa namna gani. Kwa hiyo hiyo pia ni part of majukumu ambayo lazima ukubali kuyabeba kivyovyote vile, uweze ukakwepa, kwa sababu kwa bahati mbaya ndio system imekuwa namna hiyo ya kisiasa.
All right.
Ni lazima ubebe majukumu yote ama ubebe matatizo yote yanayokuhusu na sio kuhusu.
Okay. Makanaki, wajua serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa na wimbo, hususan Mheshimiwa Rais hivi majuzi alisema kwamba tunaenda Singapore.
Okay. No.
Na ukiangalia Airport Ward iko na uwanja wa ndege wa Moi International Airport
Wa kukwea
Ndio kwanza.
wa haraka haraka kabisa pale, na ni uwanja wa kimataifa.
haraka haraka. Faster faster. Naam.
Sasa sijui hawa wakazi wa Airport Ward wakiongozwa na Hamza hapa, mnaenda Singapore. Na just by the way, si kitambo kuna kijana kutoka maeneo ya Changamwe constituency, because Airport Ward iko ndani ya Changamwe constituency. Kulikuwa na mkutano pale baraza, governor alikuwa, senator alikuwa, mbunge wa Changamwe alikuwa, na akawa anasema kwamba vijana wa eneo lile la Changamwe kuna viwanda, kuna KPA, kuna masuala mengi ya makampuni yako pale, lakini vijana kupata kazi imekuwa ngumu. Viongozi ambao wako pale hawajapata kazi. Sasa tukiangalia kama Airport Ward ambayo iko na uwanja wa ndege wa kimataifa ya Moi pale, wewe kama kijana ambao uko pale mtaani pia unajaribu kutafuta nafasi kama hii kusaidia vijana wapate opportunity, kuna upungufu gani ama udhaifu gani kwa nafasi ambazo zinapatikana pale katika uwanja wa ndege ili vijana wa eneo lile waweze kupata opportunity? So ni changamoto gani ambayo iko pale ndio wale vijana wasipate ile nafasi pale?
Asante sana. Hilo ni swali zuri na ni changamoto ambayo imekuwa kwa muda mrefu na tumeisikia, kwa sababu kuna vijana wengi, alafu kinachouma zaidi ni kwamba wale vijana mpaka kujitokeza kuja kuzungumzia swala kama hilo ni kwamba wameona kabisa kuna watu wanakuja tena kutoka maeneo ya nje kabisa ambao sio wakazi wa pale, wanakuja wanapatiwa nafasi, wanaweza kufanya zile kazi za pale. Kuna sababu watu walikuwa wakijitetea nao sana mara nyingi, wao viongozi ama wale wahusika katika zile halmashauri kama hizo ama taasisi kama hizo, kwamba wengi hatuko qualified kufanya baadhi ya kazi.
Naam.
Lakini sasa ikaja ikatokea kwamba kuna kazi mpaka hizi za kufyeka nyasi kwenye uwanja ule wa ndege, ni kazi ambazo hazihitaji hata qualification yote, lakini pia tuwakosa nafasi zile.
No.
Kwa hiyo mimi nitalaumu viongozi kitu cha kwanza, kwa sababu kitu cha kwanza tunajua kweli kuna uhaba ama kuna uchache wa nafasi za kazi, sio kila mtu anaweza kuajiriwa, lakini katika wale wanaoajiriwa, kwa nini tusiweke mfumo ambao utahakikisha kuna ule usawa ambao utakuwa usawa, ili at least hata kama mimi sijapata, lakini kama jirani yangu ni brother hapa, ni kwamba nikimwona yeye ameajiriwa nitajua kweli kuna watu, nafasi ziko na watu wetu pia wanafaidi ama wananufaika kwa namna moja au nyingine.
Okay. Naam. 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 Wako pale. Okay.
Kwa hiyo viongozi wengi nitawalaumu kwa sababu kuna ile hali ya kutetea haki za watu wetu. Ndio pale nikajua kusema kwamba kuna baadhi ya majukumu ambayo viongozi wetu wanapenda kuyakwepa.
Naam.
Wanakuja kutuahidi wakati wa kutafuta kura kwamba nitakuajiri, nitawaajiri, lakini wakishapata, ukiwafuata ukiwauliza kwamba vipi, ulikuwa umetuahidi kwamba utatupatia kazi ama utatuajiri mahali, imekuwaje?
Naam. Naam.
Anakuambia hilo sio jukumu langu.
Okay.
Jukumu langu mimi yani katiba iniambii kwamba nije nikuambie wewe sijui nikuajiri mahali fulani ama nikuingize mahali fulani. Kuna utaratibu, atakuletea tu story nyingi.
Okay.
Watu waambiane ukweli. Ile ni mambo ya ni katika zile tunasema ni bargaining powers ambazo wewe unafaa uwe nazo kama kiongozi.
Naam.
Umekuja umeongea na rais, umemsaidia labda apate kura katika eneo ile, kwa sababu rais hawezi kuja airport ward aje apige kura, aje ang'ang'ane kutafuta kura kila siku. Akija labda pengine hata anaweza hata asifike huko.
Okay.
Ikiwa ni governor hawezi kufika pale kila time akaja kutafuta kura pale. Kwa hiyo ni wewe yule mtu wa chini ndio akutegemea umsaidie ili apate zile kura za pale. Na kwa kupata zile kura za pale ni wewe uwe na ile akili ya kusema kwamba natumia bargaining power yangu nijue watu wangu watasaidika namna gani kivyovyote vile.
Okay. All right.
Angalau kule na ukuwe na ule usawa tu kwamba na mojawapo ya mikakati ama sera ambazo nimeweka mwenyewe kwa upande wa legislation, mimi ningependekeza ikiwa kutakuwa na mfumo, unajua kuiga sio kitu kibaya kama ni jambo zuri.
Okay. Naam.
Katika hii serikali ya kitaifa kwa mfano, tumeona kwamba kuna Mikakati ambayo imewekwa ama kuna sehemu fulani katika kuajiri baadhi ya wafanyikazi katika serikali ya kitaifa.
Naam. Naam.
Kwa mfano kama recruitment za polisi ama jeshi zinavyofanyika.
Naam.
Tunajua kabisa ni kila constituency lazima watu waende kiwanjani wakimbie, na lazima watu waangaliwe mpaka ID umezaliwa pale, ili kuhakikisha nini watu wanapewa zile nafasi.
Naam. Naam.
Ndio mwisho wa siku mkienda watu 50 wakichukuliwa watano, mnatoka kwamba tukiondoa yale masuala mengine ya kinyuma nyuma, lakini tuna uhakika waliochukuliwa ni watu wa hapa.
Naam.
Kwa hiyo tunajua imefanyika fairly.
Aha.
Kwa hiyo tuwe na mfumo kama huo, si lazima ufanane na huo 100%, lakini kuwe na mfumo tu katika kuajiri watu katika kazi za county na pia kazi za kimataifa za kutoka national government ambazo ndo kama hizo za KPA, labda airport, pia kuwe na mfumo kama huo.
Okay. Naam. Okay. Okay.
Ndio at least wewe ukija uwezi, hakuna mtu atakulaumu, utakuwa umejiondolea lile jukumu la kwamba mtu anakulaumu umetenda labda huku hujawatetea watu ama hujawafanyia haki yale malalamiko ya vijana ya kusema kwamba vijana wetu hawaajiriwi.
Okay.
Lakini utakuwa una ule uwezo wa kusema kwamba mimi jamani, kumefanyika zoezi hili na limefanyika kwa namna hii, kwa hiyo hakuna kulaumiana.
Naam. Okay.
Kwa hiyo inakuwa rahisi. Alafu sasa katika ile kukwepa hilo swala pia ingekuwa vizuri viongozi pia wanalaumu upande mwingine.
Okay. Naam.
Wako na uwezo wa kuweza kusummon ile Public Service Commission ili waje waulize, jamani, kuna kazi za airport zilitolewa.
Okay.
Hizi kazi tunasema mnasema zimepatianwa, si ndio hivyo? Kwa hiyo mnamsummon yule head of Public Service Commission. Eneo langu kama ni bunge, eneo langu la bunge kumetokea 1 2 3. Hebu njoo uje utueleze kumekuwa na utaratibu gani ili watu waridhike, ujitoe katika ile jukumu, lakini hawafanyi hivyo kwa bahati mbaya.
Okay. All right. Okay.
Yeah.
Rio, nikija kwako kabla nimpishe Makanaki hapa.
Yes.
Mwembe Tayari Majengo.
Yeah.
Two things. Insecurity, all right?
Yeah.
Na tukiangalia umesema umetoka Congo Boys na mimi naelewa mtaa wa Congo Boys vizuri.
Yeah. Kabisa.
Tukija Mwembe Tayari,
Yeah.
that area is dirty.
Very true.
You are not the leader, but you are a grassroots leader.
Yeah. Yeah.
Unajua unakaa na vijana, unakaa na vijana.
Yeah.
Tusiangalie serikali kwanza.
Okay.
Mji wangu, jukumu langu.
Wajibu wangu.
Isn't it?
Yeah.
Where I stay is where I make sure my environment is clean.
Very true.
What are you doing kuhakikisha ile jamii iko pale Mwembe Tayari Majengo kwamba huu mji wetu tujaribu tuutunze vizuri?
Yeah.
What are you doing about it?
Okay, currently tumeanza project na vijana wetu ambazo wako registered groups, self-help groups, ambao wengi wao katika zile self-help groups wako na part ya garbage collection, yeah?
Okay. Oh, okay.
Ambao tumeempower. Tukawaambia tutakaa nao chini tuone vile tutasaidiana, tuanze initiative ya volunteer, because kama ulivyosema sisi hatuko kwenye kiti sasa na uwezo wetu bado ni mdogo.
Yes.
Yeah. So kile kidogo tulicho nacho tuwatafutia wheelbarrow, brooms, nini za usaidizi ya kufanya ile kazi.
Yeah.
So very soon, I think by 1st of August tuta enroll your project na mtaona vile usafi utafanyika ndani ya Majengo Mwembe Tayari, cause tumepata an example nzuri ambao is my cousin ameanzisha initiative ya Old Town ambao so far kama mnavyoona, labda kama mnafuatilia social media, wako na group ambao wanafanya hiyo cleaning without any support ya serikali.
Okay. Yep.
Yani wao wenyewe wamekuja pamoja, wameshikana na wamesema tusafishe mahali tunaishi. So it's the same thing ambao sisi tumekuja nao pia ndani ya Mwembe Tayari na mtaona mabadiliko.
Okay. All right.
Hamza na Ahmed, najua kwamba tunaenda katika siasa ambazo zitakuwa na joto sana mwaka 2027. Je, swala la vyama lina umuhimu gani katika kampeni ya mwanasiasa? Vyama, najua kwamba kuna masuala ya Wiper, Patriotic, kuna swala la UDA, kuna swala la ODM. Do parties matter wakati wa kampeni na ina nguvu gani ama umuhimu gani katika mchakato mzima hii kampeni yenu ambayo mnalenga kutafuta huu uongozi wa kuwa MCA katika maeneo mbalimbali?
Yeah. Okay, kuna challenges kuhusu vyama currently, kuhusu issue na broad based. Kwa ground tunapata changamoto nyingi sana. Unaweza enda mahali ukasema si tuko two term, watu wa one term wakakukataa. Unaweza enda mahali ukasema uko one term, watu wa two term wakakukataa. So tunafaa tukuwe very careful, especially sisi MCAs, cause si tunahitaji kila mtu. Vyama ni very important. Nitaongelea kuhusu my 2022 journey. Nilisimama na PA ambao kilikuwa chama cha nyumbani. Yeah, nilipata influence nyingi cause watu wanaona ni huu ni kijana wa nyumbani na hichi chama cha nyumbani. So it helps a lot when it comes to voting.
Sometimes watu hawakujui, wanakuja tu wanapiga six piece normally kama tunavyojua, sio?
Okay.
So mtu ataona atasema afadhali mimi nipige six piece. So inasaidia when it comes to people who are focused on parties.
Okay.
Na pia some of the parties, ukiwa wewe uko ushapita nominations, kuna funding, some of them, si zote. Si tulipata changamoto kwa pasta iongelea hapa, lakini katika vyama vingine watu walisaidika. Na kama tunavyojua funding ni muhimu kwa siasa. So chama, I would say, ni important sana because also sometimes ukikuwa na mbunge na gavana wako pia inakupatia mileage. Sometimes unakuwa nao kwa zile projects zao ama kama wako na mikutano yao, so inakupatia mileage wewe, pia inakupatia experience na inakupatia exposure zaidi.
Sasa hiyo Rio, is it ni kwamba wapigaji kura hawajakuwa informed ya kuweza kusema chama na mtu?
Yeah.
Nadhani kwamba Hamza utakapokuwa unajibu utaweza akuchanganya hilo. Chama na mtu ukilinganisha na Ahmed vile ambavyo ameweza kusema.
Kwa upande wangu ni kwamba sote tunajua kwamba chama kile ni chombo tu cha kukufikisha mahali fulani, sio? Safari yako ni ya kuingia katika aidha bungeni la kaunti ama la kitaifa. Kwa hiyo kile ni chombo ambacho unatumia ili kikubebe, kukupeleke pale, kukurahisishia ile kazi, ile safari yako ya kwenda pale. Lakini vile vile pia kina manufaa yake kama vile brother alivyotangulia kusema hapa kwamba ukienda na chama kuna hiyo advantage ya kwamba kuna ile boost ambayo utapata in terms of funds, kwa sababu ya kufund campaign zako na kusuluhisha matatizo mawili matatu ya hapa na pale, ambapo ukienda independent kidogo inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Na vile vile pia chama kina boost kwa upande wa iwapo kile chama pengine kitakuwa na watu wengi ndani ya ile bunge, basi utapata kidogo kuna ule kupeana kipaumbele katika ama tuseme kuna ile lobbying ambayo itakusaidia kwa upande wako. Ikiwa wewe ni mwanachama wa chama fulani ambacho kiko hapo, unapata labda pengine gavana wako ametoka kwenye chama hicho hicho, ama kwa upande mwingine utapata labda kuna wale majority leaders and all that.
Okay.
Inakusukuma kidogo, inakupatia msukumo na pia inaweza kukusaidia katika kuwasilisha zile services ambazo unazotaka ama yale mahitaji unayotaka kuwafikishia wananchi wako. Kwa hiyo utasikizwa kwa urahisi zaidi.
Okay.
Lakini kwa wananchi, nikija kwenye swali la Bwana Makanaki ni kwamba wananchi huku ground mara nyingi wao wanasema kwamba chama, sisi hatujali chama, wengi, idadi kubwa ya wao, especially kwa sahii, kwa hii situation ilivyofika na siasa ilivyochukua mwelekeo huu, ni kwamba wao wanasema tujali chama, sisi twajali mtu anatufanyia nini, ametupangia nini, atatufanyia nini.
Naam. Naam.
Japokuwa bado kuna wale ambao wanategemea chama, lakini idadi kubwa ni kwamba wanasema tuangalia mtu, hatuangalii chama. Lakini sasa hiyo kwa upande wetu sisi inakuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu ndio pale aliposema brother ni kwamba ukienda waweza kwenda pale tena mtu anakuuliza kabisa, anamwambia mimi nimekuja kutafuta kura zangu kama MCA, lakini mtu anakupiga maswali ya rais. Sasa rais wako ni nani? Tayari washakuwekea mtego.
Manake najua wakati mwingine marafiki unaweza dhani ya kwamba una marafiki wengi sana, lakini unafika mahali kwenye kichuguu ukiangalia nyuma uko peke yako.
Ndio. Hakuna mtu.
Na najua Ahmed labda alionja hiyo wakati wa paa. Najua watu wengi walimwambia hiki ni chama cha nyumbani, ni cha mzini kiki. Tutasimama na wewe, pani yetu.
Kweli.
Hili ni paa letu.
Amuulize Twaha.
Lakini Ahmed alipofika Mwembe Tayari kuchungulia nyuma akajua kumbe.
Alibaki na Twaha peke yake.
Ahmed, hiyo how was the situation?
Maneno ya kweli.
I'm very sure huenda either ulijipata in such a scenario, sasa ukajiuliza hawa watu wote walikuwa wapi jamaa?
Makanaki wanitafuta na watu wangu wa ground. Wameshabadilika sasa hivi.
Ukafuata moja moja kwa room, jamaa mlinienjoy. Twazipiga jamaa.
Asema ni Ol Kalou.
Bwana.
Sasa hivi wamesema wataenda na mtu. Tuwasamee, yaliyopita yashapita.
Tuachie hapo.
Mimi nafikiri kitu muhimu zaidi hapa ni kwamba ni sisi wenyewe sasa, kwa sababu ni changamoto kama aspirants ambayo imetupata, imetukumba.
Kabisa.
Kwa hiyo ni sisi tubebele jukumu kama aspirants ambao tunatafuta kura kule ground. Tujaribu kuelimisha wananchi, tujaribu kuwafungua akili, tujaribu kuwaelezea zile faida kwamba tukienda na chama kuna faida 1 2 3 ambao mtanufaika, ndiposa isije ikafika time kwamba wao wanakutia moto kwamba tutakupeleka hivyo hivyo independently, alafu siku ukiingia independent pale kuna baadhi ya vitu ukishindwa kupata kutoka kule, isiwe tena ni lawama kwako Kwamba mbona
Demand.
Aha.
kutufanyia hivi, kwa sababu hiyo ndo tunaloliona na ni mifano ambayo ipo tunaiona
Kabisa.
Okay.
kabisa ambayo ina exist.
All right.
Ndio.
Sasa kabla kumpisha Tony, labda pengine swali langu jingine, najua kwamba katika counties nyingi jamaa hakuna yaitwaje ile fund, ile account ambayo huwa mtu anapatiwa, ward fund.
Ward Development Fund.
Zingine hakuna, na ndio maana ma MCA wengi wamekuwa vichuzi ya magavana, ya kwamba inabidi uweze kuinama chini ili upate pesa ya tabaruku kidogo. Unajua jamani, wewe ukipata ile status ya jina mheshimiwa tu ndio pressure inazidi, kwa sababu baadaye baadaye pia mtaweza kutueleza kwamba sahii ukijulikana kwamba Ahmed ama Hamza ni mheshimiwa, I'm very sure kuna kugongwa gongwa kidogo mlango bana, kila mtu mheshimiwa, it comes with certain pedigree kidogo.
Kabisa.
Expectations.
Kabisa.
Sasa pale unaweza kwenda labda pengine Mombasa County hawana ward fund na uko na mambo ambayo ulikuwa umeazimia kuweza kuyafanya. Unasikia? Sasa ni kamba bana, pesa iko kwenye mkono wa nani? Wa gavana. Sasa hauna budi, itabidi uwe kichuzi labda pengine kwa the current governor ambaye hatuwezi kujua maybe atakuwa nani, kwa sababu viongozi bana wako. Unasikia? Utawezaje kufanya zile ahadi zako ambazo mimi niliahidi hivi katika mashule, manifesto yangu ilikuwa na hivi, masuala ya sport Ahmed ama Hamza alisema nitafanya hivi, lakini uko mikono mitupu, ni salary yako labda na ka mortgage, umeambiwa uko na bonge la gari ambalo the more ukizidi ya kuliendesha ndio linazidi kukupatia pressure, kwa sababu watu wakiliona limepaki Tony, ukiingia kwenye mkahawa kuna wale watu mpaka wamelimaki kabisa, ameingia hapa, kumbe dereva wako umemtuma tu.
Bas. Mheshimiwa yuko area.
Kweli. Okay, mi naweza sema, unajua watu wengi hawajapata kuelimika vile vile kuko kwenye bunge, sio? Nita insist sana, Mungu akitujalia tukiwa kwenye uongozi, to improve public participation na watu wetu, because people need to understand what is going on. Na pia sana sana huwa kuna wafadhili ama marafiki ama makampuni yako karibu yako, fanya urafiki nao, kuna vitu vingine waweza kupata msaada kutoka kwao. Sababu kama ulivyosema, Mungu asitujalie hivyo, tuomba gavana atakayekuwa kwenye side yetu, lakini challenges ziko, na kukiwa vile kuko kama sahii, itabidi sisi tuje chini, ndugu yangu, tuje tuzungumze na watu tueleze vile kuko, kama ndugu yetu mmoja alivyofanya hivi majuzi, sababu lazima akieleweke huku chini, si ndio? Sababu utajitetea vipi kama kiongozi?
Huu ndugu yenyu ni nani?
Kidogo lazima upate, unajua wewe ni mtetezi wa wanyonge.
Wananchi wakuelewe.
Sasa wewe ni mnyonge pia, so lazima uende kwao chini waeleze hivi ndo kuko. Unajua watu wengi wana fikra ya kuwa labda huyu zile pesa yuwazila ama katika maisha yake amebadilika, juzi alikuwa hana kitu, alipopata uongozi, kama ndugu yangu Makana akasema gari kubwa nini.
Aha. Naam. Ako good time.
So watu wanakuwa na ile perception ya kuwa yani huyu jamaa bana tumemweka juzi hapa alikuwa kuja kutuomba kura, lakini leo hii atuambie haiwezekani kutusaidia hivi, lakini hiyo maisha mazuri hayakwendi hivyo. So nitaomba sana sisi tuwe watu wa wazi ambao watu wengi sana wanafanya makosa kukimbia wananchi.
Okay.
Yeah, mtu anapata ile pressure is too much, unagongewa mlango every time, unakimbia, unahama ile area yako, unaenda area nyingine. Why are you running away from your people? Yeah, you need to make them understand what is going on. Mtakaa chini, mtaelewana, na ndo watu wafanye hizi public participation sana, sababu mi sioni vile zikifanywa.
Okay.
Yeah.
Hamza, ukilijibu hilo swali alafu nitarudi kwako Rio, tuambie huyu mwenzenyu mwenye kufanya hivyo ni nani?
Yeah. Utafanya nitafutwe bana usiku.
Hamza jibu hilo swali.
Sasa mimi nafikiri kama wakati tukianza mazungumzo nilisema kwamba kuna umuhimu wa kuiga mambo fulani ikiwa na manufaa kwetu, na kuna baadhi ya vitu ambavyo tunafaa kuiga.
Naam. Okay.
Nimetembea sana kaunti nyingi na nimejaribu kufanya kama utafiti kabla nije nianze nitangaze ile azma yangu ya kutaka kugombea, ili mradi nipate ile information, nijue kuendaje kule, ndio nikija najua kwa namna, naja kwa namna gani.
Naam. Okay.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo tunafaa kuiga kwa upande wa hiyo Ward Development Fund ambayo haiko kwa sasa kwa bahati mbaya.
Okay. Okay.
Nafikiri wanataka kuleta Ward Equitable Share, kitu kama hiyo.
Wamepitisha.
Okay. So hiyo itasaidia pakubwa kuondoa zile changamoto, lakini muhimu zaidi kuna mistake kubwa ambayo iko na hiyo tumeiona mara nyingi sana.
Okay.
Unajua the moment ukishasikia MCA anasimama mahali akisema, akimuita governor ni bosi wangu, tayari hiyo ni makosa, kwa sababu tunashindwa kutofautisha uchama na Wewe kama uheshimiwa ama uongozi ambao umechaguliwa.
Okay. Uongozi.
Sote tumechaguliwa na wananchi.
Kweli.
Sote tumechaguliwa kupitia zile kura ambazo tumepigiwa na wananchi.
Naam.
Wananchi waliokupigia wewe kura kama governor ndio wale wale walionipigia mimi kura kama MCA.
Kama MCA.
Pengine mimi ndo nilikusaidia pia wakakupigia wewe kura.
Naam.
Sasa tukileta ule uchama ndani ya bunge ama ndani ya kazi katika ile leadership ambayo tumewekwa na wananchi wetu tuweze kuwahudumia, hapo ndo mistake inaanza kutokea.
Naam.
Ndio kiasi cha kwamba inafikia wakati kwamba unapata pengine yule governor kuna mahali panayumba ama kuna department ambayo ya executive inayumba, tunashindwa kuhoji ama tunashindwa kuiwajibisha kwa kuwa tunaogopa huyu ni bosi wangu katika chama, yeye ni bosi wangu, lakini huku kwengine, kwa hiyo nikimchokoza ama nikijaribu kumwajibisha pengine itakuwa haziendani na itakuwa ni shida.
Lakini Hamza, chama una mchango mkubwa katika bunge, both national parliament, even the county parliament, kwa sababu ukiangalia kama ni chama tawala serikali, nitumie mfano wa UDA.
Kwa hiyo kuna vitu vya
Unajua serikali itahakikisha kwamba whatever policies they have lazima zipite katika bunge kupitia wale viongozi wao walio ndani ya chama cha UDA. So it still plays a big role in the parliament.
Of which I don't disagree with that. I'm agreeing that 100% ni kwamba ina play a very big part, a big role kwa government, but then hiyo role haifai kufikia kiwango cha kuwa mpaka ukajitoa kwenye yale majukumu ambayo yametupeleka pale.
Yeah. Yeah.
Sisi tumekuja pale kwa sababu ya wananchi.
Okay. Okay.
Hatukuja pale, kuna zile sera za chama zibaki kwenye chama, lakini tukija kwenye upande wa kuwahudumia wananchi ama kuwatumikia wananchi, wananchi wako sawa, wana haki sawa. Nikiingia pale kama MCA mimi hata nikipewa majukumu ya kwenda kuhudumia wananchi wangu kule chini, siendi kubagua kwamba wewe ndo ulinipigia kura ama wewe ni wa chama changu.
Naam.
Kuna wale wa opposition pia ambao hawakunipigia kura, ambao hawakuniingiza pale, walinipinga, bado ni wananchi wangu na nastahili kuwahudumia. Kwa hiyo tukienda kwa fikra hizo, inamaanisha basi itabidi kwa kuwa chama kimesema hivi, basi inabidi pia katika kutoa huduma basi tuzitoe kwa sababu kwa upande kwa namna hiyo ambayo itakuwa ni makosa.
But currently, does it happen or not happen?
Lakini sasa, so what I'm saying is, what I mean is it exactly, we shouldn't isifikie wakati kwamba tukafikia kiwango cha kuwa tukazidisha ule uchama sana, unaona, ndani ya bunge tukasahau mambo ya wananchi, kwa sababu hatari ya hiyo iko hivyo ni kwamba utashindwa kuwajibisha yule mtu.
Tukasahau mambo ya majukumu yetu.
Sasa kuna mambo ya kuigwa ili kupunguza tatizo kama hilo. Kitu cha kwanza, national government iko na katika ile wao wamekuwa tumeona wamekuwa wakiwavutana sana na yani kumekuwa na mvutano baina ya wabunge sana sana na upande wa rais. Na hiyo ni kwa sababu ya mpaka ikafikia wakati, nakumbuka mwaka jana ikafikia wakati wabunge walisimama pamoja, wakashikana pamoja, wakasema hakuna vile executive inaweza ikatuingilia sisi kama wabunge kwa upande wetu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kuna ule umuhimu wa kushikana sisi kama MCAs ikiwa tutaingia pale.
Okay. All right.
Tumeona kuna baraza la magavana, Governors Council. Kwa hiyo hata sisi MCA tunaweza tukaamua tukaiga huo mfumo, tuwe na Council of MCAs, ili kukiwa na tatizo lolote ambalo tunajua ikiwa kuna mwenzetu mmoja ananyanyaswa mahali, ni sisi jukumu letu tusimame kwa sauti moja, tuseme haiwezekani kufanya kitu kama hicho, ili tusikuwe compromised.
Okay.
Kama tulisikia last time kuna governor alikuwa anataka kuwa impeached, lakini watu wakaitwa ma MCAs, story kabadilika baada hapo. Kwa hiyo hatutaki mambo
Hata we Hamza na Ahmed mtaitwa.
Mutaitwa.
sasa,
Sahihi
Muko na
hatutaki itokee namna hiyo.
mnaongea sana. Na ndio maana Tony nisingependa tutembee peke yetu.
Naam. Naam.
Msikilizaji, nadhani itabidi naye tuweze kumshirikisha kwa sababu hawa ni watu wa watu.
Naam.
Unasikia bwana? Cha mwenyewe huliwa na mwenyewe. Sasa wana watu wao hawa ambao kwa hivi sasa
Kabisa.
Ndio.
wanawasikiliza. Msikilizaji, kunradhi kidogo upande wa simu kidogo tuna hitilafu, japo mafundi wetu wa mitambo wanalishughulikia, lakini unaweza kuja kwa WhatsApp, unaweza kutuma voice note kupitia nambari ya 0700917917, ama pia ukaweza kupiga kwa WhatsApp namba hiyo, ama pia ukaweza kudondosha ujumbe wako. Tuko live, unaweza kwenda kwa WhatsApp namba 0700917917 ukaweza kutuma voice note yako, ama pia ukaweza kupiga hiyo namba kwa WhatsApp. Tutakuwa tunapokea uwezo kuwauliza maswali hawa vijana wanatosha mboga ama bado wakarangwe kidogo waive tena wajaribu 2032. Imekuwa tukisema kwamba uongozi ni wa vijana, ni viongozi wa kesho. Sijui kama kesho imefika ama tunawaharakisha sana kulingana vile unavyowasikia wanavyopepeta. Najua kwamba kina Profesa Naman, akina wengi tu, hao ndio wenye ratili.
Mzee Shebe.
Shebe yuko vile vile, Nani rafiki yangu huyo? Shebwa Zipingoni. Ni wengi tu bwana.
Haya, msikilizaji, fursa unayo.
Unasikia?
Mimi nataka nirudi kwa hawa vijana. Hamza Rio Athman hapa amesema kwamba Ahmed, sorry, I confuse your name.
Yeah.
Wacha nikuite tu Rio ambalo unajulikana nayo.
Sawa.
Amesema hii ni mara yako ya pili utakuwa unaenda.
Yes.
Hamza, hii ni mara yako ya kwanza. Tuseme ukweli, viongozi ambao wamekalia hivyo viti saizi ni miula yao miwili, right? Hawa watu wamekaa na wamekita mizizi. I don't know, through parties or even wherever they are, through the grounds pia. Hawa watu kazi yao so far, let's start from there. The two terms they are seated in, kazi yao unaweza izungumzia vipi upande wako? Hata wewe Hamza, tuanze na wewe Hamza.
Kwa upande wangu wamekaa
Kwanza current MCA maeneo ya Airport Road ni nani?
current MCA maeneo ya airport anaitwa Bomoa.
Bomoa.
Anaitwa Bomoa. Wataka kumbomoa? Ama ni jina lake tayari?
Ashajitaja ni jina tayari lishatupeleka huko kwa kubomoa, ndio yeye ndo current.
Mheshimiwa Bomoa.
Na kwa hicho kipindi cha first term yake na second term yake, tunasema unajua siku zote mimi si mtu wa kupiga siasa kukashifu mtu, sawa.
Naam.
Amepata kile kiti, amebarikiwa, amekaa pale, amefanya yale anaweza kufanya. Kwa hiyo lakini kwa maono yangu ama kwa upande wangu bado kuna mengi ambayo alikuwa anastahili kuyafanya na hajafanyika, hajatekelezwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi najiamini kwamba niko na uwezo wa kuchukua pale atakapoachia 2027, kwa sababu ndo anaachia 2027, tunamwachisha, yani tunamwachisha 2027, tuchukue pale tubebe yale ambayo tunaona alikuwa tunafaa tuyalete, yanafaa kutekelezwa na yanafaa kufanyika, na tutafanya na tuyatekeleze bila wasiwasi wote.
Oh, anaacha. Oh, mnamwachisha. Okay. Okay. Of the three roles of the MCA, has he met all of them?
Ndio. I can say no kwa sababu na sababu kubwa ni kwamba kwa sababu bado tunaona kuna matatizo mengi na changamoto nyingi ambazo ziko pale.
Okay.
Ikiwa swala moja, juzi tu hapa kulikuwa na swala moja, nafikiri wiki mbili zilizopita,
Naam.
kuna swala la takataka, kumekuwa na shida ya taka sana.
Naam.
Kuna baadhi ya maeneo yamegeuzwa kuwa dumping sites.
Kama wapi?
Kama kuna maeneo ya, kuna sehemu ya Shofco, kuna building ya Shofco hapo upande wa nyuma, hiyo area hapo, wenyewe kule mtaani wanasema kwa Boki, area hapo kunaitwa kwa Boki.
Naam. Kunaitwa kwa Boki.
Area hapo kuna dumping site ambayo imekaa, taka zimekuwa I think zimekaa kama miezi 3 haziondolewi.
Naam.
Kwa hiyo mpaka majirani wa maeneo yale pale karibu wameanza kuhama nyumba zao. Watu wameanza kuhama nyumba wakienda sehemu nyingine kwa sababu ya ule uvundo na harufu iliyokuwa pale mbaya. Wakijaribu kuuliza, inasemekana kwamba hakuna gari za kuja kubeba zile taka.
Na hiyo ni designated dumping site ya hapo ama si designated dumping site?
Iliwekwa kwa muda, haikuwa kwa, si kwamba kwa muda temporary, yani kwamba kila wiki ama labda baada ya siku kadhaa gari lije libebe zile taka, zisijae pale, yani zisikae ikawa ni makazi, ambao ni mfumo ambao pia naupinga mimi, haufai, haukustahili kuwa hivyo.
Ni temporary. Okay.
Japokuwa wameufanya hivyo.
Okay.
Sehemu ya pili ambayo iko pale iko sehemu ambayo wanaita ni Pentagon, iko karibu na Pentagon, hiyo area hapo pia ni hivyo hivyo.
Naam.
Kulikuwa na kijihospitali pale, kiclinic, mpaka huyo mama daktari wa hiyo hospitali ni rafiki yangu sana, ilibidi ahamishe hapo aende akatafute sehemu nyingine, kwa sababu huwezi kuwa na kihospitali sehemu ambayo kuna uvundo ama uchafu namna hiyo.
Naam. Uchafu. Okay.
Kwa hiyo imekuwa jukumu tu, amekuwa akipigiwa kelele na wananchi, mpaka wananchi wakawa wanatishia kwamba tutabidi tutoke wenyewe wananchi twende tukaandamane mpaka kaunti wenyewe tuone kama hatua itachukuliwa.
Okay.
Juzi juzi wa vijana wa Changamwe wa Visionaries walienda wakafanya maandamano yao, na pia walifika mpaka kwa ofisi ya governor waka raise hiyo issue.
Okay.
Ndio hapo sasa gari zikaanza kuja kupunguza zile takataka.
Okay.
Kwa hiyo kumaanisha hapo tayari amefeli kwenye ile swala la uwajibishaji na pia representation, kwa sababu amefeli kuwasilisha wananchi, na bado kuna mengi zaidi ya hapo.
Okay. Okay. All right. Rio, kabla tuje kwa Mkanaki, the same. Current MCA wa Majengo Mwembe Tayari ni nani and what makes you think utamtoa? Manake huyu jamaa amekita mizizi tayari whether through chama na kwa ground pale.
Yeah.
And the three roles, has he delivered on the three roles?
Okay. Current MCA ni my namesake, anaitwa Ahmed Nyundo.
Atakupiga nyundo.
So ni bomoa na nyundo.
Na nyundo.
Wacha Nyundo ibomoe sasa.
All right.
Yeah. To be honest, nadhani kama ulivyoniuliza swali before kuhusu Mwembe Tayari nataka. I think that is one thing ambayo inaonekana with everyone.
Yeah.
So anafaa alikuwa pull up socks zake, especially mtu two terms ni experienced, ground inampenda na ndio maana ako kwa hiyo kiti at that point, but currently ground imepotea.
Naam.
Because siwezi kuwa mimi ni mheshimiwa na influencer ama TikToker aje aongelee shida yangu ndio itekelezwe.
Itatuliwe.
Yeah. For example, ile shida ya drainage system ilikuwa pale KFA Mwembe Tayari, masoko, manyumba, watoto wanapita pale kutoka shuleni and all that, na haya magonjwa ambayo yako currently inaletwa sababu ya vitu kama hizo.
Yeah. Naam.
So influencers walikuja ndo wakaweka zile vitu kwa TikTok, ndo ikakuja kutekelezwa ile issue. So inasikitisha sana kuwa wewe ni representative wa wana Mwembe Tayari Majengo na umekaa kimya kuhusu issues kama hizo.
Naam.
So far katika zile three things ambazo major things ambazo MCA anafaa atekeleze, mimi kwa maono yangu sijaona yakitekelezwa.
Okay.
'Cause I'll give an example, kama public participation sizioni at all.
Okay. Okay.
Watu wakikuja kwa ground nikiwauliza, 'cause sisi tuko kwa ground sana, mtu anasema tukienda kwa area MCA's office tunapewa secretary, mheshimiwa mwenye hatumuoni.
Okay.
Yeah, so it's sad to be honest, yeah?
Okay.
Na watu wanalia sana kuhusu issues kama hizo. So far navyoona mimi, anajaribu pull up socks last minute kama vile tunavyosema, na si picha nzuri.
Okay.
Yeah, 'cause wananchi wanataka wajibikiwe, wao ndo wamekuweka pale kwa ile kiti, isikupatie ego kuwa mtu wa watu kama vile ulivyokuwa mwanzo kuja kuomba kura, hao watu wanakuhitaji sana.
Okay.
Yeah. So from my perspective, sisi tutaitoa nyundo.
Makanaki, hawa vijana, in short, they're saying both MCAs have failed. That's what they're saying.
Yeah.
Yeah.
Kabisa kabisa.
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 That Airport Ward, Bomoa, is really bomoaring in failing.
Yes. And rafiki yangu Nyundo
Nyundo is just
Is the worst.
anapiga nyundo. Na unajua nyundo ni ya chuma,
is using the word, he's using the word is the worst.
Yeah.
hakuna nyundo ya mbao. Huyu anasema ni ya west.
Yeah.
Hamza na Ahmed, unajua sisi ni wanahabari, ni washikadau wakubwa sana katika masuala ya coverage ya masuala ya election.
Yeah.
Tunajua what happens before, during and after elections.
Yeah.
Tunaenda katika mwaka wa 2027 ambao kuna dalili ya kwamba huenda kidogo kukawa na tension kidogo kufuatia gumzo la the rise ya goonism. Zamani walikuwa wanaitwa pressure groups.
Yeah.
Ila mheshimiwa unangoja mpaka kidogo bwana mkutano uwe kidogo umefika katikati, alafu Ahmed anakuja amebebwa ama Hamza juu juu, pressure groups mpaka apelekwe pale kwenye VIP. Lakini kwa hivi sasa kuna mwamko wa masuala ya goons. Wajumbe, nyinyi ni vijana wengi ambao wanatumika katika hizi ni vijana ambao mnawajua mitaani, labda hata nyinyi nanyi labda 2027 ama 2022 labda mlikuwa kwenye hizo pressure groups za viongozi, kwa hivyo mnajua bana vile ground ilivyo.
Yes.
Hivi mkuangalia mikono yenu, do you have what it takes to protect your votes? Na je, mmejihami nanyi na masuala ya goons? Na pia tunaweza kukabili vipi swala hili la goons, na kwa nini tumejipata mahali hapa ambapo goons sahii ni kana kwamba kila mwanasiasa lazima awe na kapocket kake ka goons? Kwa sababu nikiangalia picha labda pengine Ahmed, kama Majengo Mwembe Tayari iko na viongozi sita ambao wanapigania nafasi ya MCA, vyombo vya kiusalama viweze kufanya kazi ile ambayo inatakikana kuweza kukabiliana na swala la goons. However, does this worry you guys?
Yeah, to be honest, it's a very dangerous thing sababu tuko na familia zetu, tuko na wazee wetu, mama zetu, watoto wetu, na watakuwa katika hatari kubwa come 2027.
Okay.
Na sote ni watu wa amani kama tunavyojua Kenya ni nchi ya amani, na tuta direct sana kwa waheshimiwa wenzetu kuwa jamaa tuwekeni amani.
Naam.
Siasa si chuki, siasa inaisha na siku moja, siku ya kuvote ikiisha, kesho tunaanza kazi. So hatutahitaji any type of distraction. Nadhani kuna incidents zimetokea siku hizi, waheshimiwa na chao bana, wengine wana mabunduki, mabodyguards wao. So issues zimetokea ambazo zinahatarisha maisha ya wananchi.
Okay. All right.
Kama issue ya Likoni ilitokea, nadhani kila mtu ameona, na risasi ikapigwa.
Yeah. Very sad.
Yeah. So hatutataka tuone vitu kama hizo katika area zetu. So tukaeni chini, sote ni wamoja, si sote tunajuana, sote tunasimama. I'll talk about my area, Majengo Mwembe Tayari, hakuna mtu amjui mwenzake. So tuishi, tufanye siasa ya amani, tuweze kusongeza sana mbele.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wangu, moja katika maeneo ambayo yana jamii nyingi zilizochanganyika ni Changamwe. Ile Changamwe area Nafikiri kuna kila aina ya jamii ambayo iko sehemu yote ya Mombasa, basi pale pia iko. Kwa hiyo tumekuwa watu wa amani Airport Ward kwa muda mrefu na kwa miaka mingi watu wamekuwa wakiishi kwa amani. Lakini kwa upande wa swala hilo ni kweli kulingana na mambo yalivyokuwa na hii siasa inavyokwenda, kuonekana kuna joto fulani ambalo linakuja kuleta linaweza kuja kutatiza watu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama viongozi ambao tunatafuta kura, tufanye tu siasa yetu kwanza kwa upole na kwa amani, tutafute kura kwa njia ya amani bila ya kushurutisha mtu yoyote ama kulazimisha kwamba tutatumia force ama tutajaribu kuleta vurugu mahali popote. Sasa kama kwa upande wetu ule Airport Ward kwa sasa, mimi kitu ambacho naweza kushukuru ni kwamba katika mikutano mingi ama katika shughuli nyingi ambazo tunazoalikwa, mara nyingi tunaalikwa tukiwa wote pale, MCA aspirants wote wako pale, hata sitting pia kuna nyingine pia wanakuja na tunakaa bila vurugu yoyote.
Okay.
Shughuli inafanyika pale, kila mtu anasema aliyokuja kusema.
Maoni yake.
Kama ni mchango, kila mtu anatoa mchango aliokuja kutoa. Kama ni sera pia kidogo kuongea, mtu anaongea sera zake pale kidogo na watu wakaondoka bila matatizo yote. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tunapendelea liendelee hivyo hivyo mpaka mwaka ujao. Lakini pia kwa upande mwingine sisi kama aspirants, kama nilivyosema, tujaribu pia, kwa sababu wa vijana huwa hawashawishiwi na mtu yoyote, ama hakuna mtu ambaye atatoka nyumbani kwake babake amwambie eti nenda ukafanya ukorofi ama nenda ukaharibu. Huwa ni yule yule kiongozi anayetafuta uongozi mara nyingi ndio anakuwa anachochea ama anaweka ule uchochezi ili kueneza chuki. Kwa hiyo sisi wenyewe tu jukumu letu tulibebe, tuseme kwamba kama tunataka amani basi tuanze sisi wenyewe kwamba tuwahusie hao vijana kila muda tu, muda wote yani tukiwa nao, tukizungumza nao, tuwaambie tu tufanye siasa iliyokuwa na amani, kwa njia ya amani, kwa sababu kuna maisha baada ya siasa.
Kabisa.
Wewe unaweza ukanitukana leo ama ukaja ukanifanyia kitu kibaya, lakini kesho ukashangaa ndo mimi naingia kwenye kiti. Sasa utakuja kwa njia gani? Na nishakujua kabisa. Utakuja kwa njia gani ama utatumia sijui utakuwa na nguvu gani ya kuja kuniomba msaada mimi kama kiongozi wako ambaye ndo nishakuwa. Kwa hiyo kuna maisha baada ya siasa.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho
Wewe uko na goons wangapi?
kusema la ukweli, mimi sina gun hata mmoja.
Rio, wewe una goons wangapi?
Sina goons, kila mtu ndugu yangu.
Hapa mtakataa. Hapa mtakataa.
Mnajua Ahmed, nyinyi nikiwaangalia hivi
Ngoja naja kidogo Makana kidogo. Pole kwa kukatiza maneno.
Makana, wajua hii ofisi wamekuja hapa, hii ofisi unajua wamekuja na gari mbili mbili kila mmoja.
Nimeona misafara.
Yetu ya kukodisha hiyo.
Lakini iko na vijana ndani.
Haina mtu. So, okay.
Okay.
Nikiongelea kuhusu mimi personally, mimi ni mtu nimelelewa katika maisha ya kisawa, ya heshima, ya kuheshimiana na kila mtu.
Naam.
Juzi tu tulikuwa kwa harusi na ambaye ni sitting MCA Nyundo, tupiga picha pamoja.
Naam.
Hatuna any issue. So kwa nini mimi niwe na goon bana sababu ya kupigania kitu ambao ni rafiki yangu tu tumeweka challenge?
Yeah.
Ni kama mpira. Juzi si Spain walichangamkia Argentina, watu hawakuamini, si ndio?
Okay. Yeah. Naam.
So FIFA ilikuwa on the side of Argentina but Spain wakashinda.
Okay.
So hivyo hivyo ndio itakavyokuwa. Sisi
Unajua Ahmed wewe anaongea kama ambaye na siasa inataka ungangari fulani.
Kabisa.
Huyu anaomba Ahmed, sasa tuende hivi. Lakini watageuka wakitoka hapa. Hamza.
Iko namna hii, sawa? Wajua kitambo mpaka ufikie hatua kutafuta goons, kumaanisha wewe ni silaha ambayo wataka kuitumia kama silaha yako ili upate ushindi. Lakini kwa mtu kama mimi
Manake Hamza na Ahmed, do you know sahi kuna viongozi they are more safe wakiwa na goons kuliko hata wakiwa na polisi.
wamejitayarisha. Yeah. Kweli.
sasa hao ni hao, lakini sio sisi. Kwa sababu gani nikasema hivyo? Mimi personally, mimi ni mtu ambaye najiamini kwamba ushindi naenda kuchukua bila wasiwasi wote. Kwa hiyo sina haja wala sina sababu ya kuanza kutafutana na goons kwamba iwe ndio silaha yangu ya kupata zile kura.
Okay.
Kwa sababu kwenye sina pressure group.
So hauna pressure group wewe? Okay.
Watu wangu ni watu wastaarabu, hata vijana ambao niko nao ni watu wastaarabu na wote huwa nawahusia kabisa tufanye siasa, siasa staarabu.
Lakini Hamza, siasa zinataka ustaarabu kweli.
Mheshimiwa Makana akisema wewe ukija atakiwa na goons wa mtu aspirant mwenzako itakuwaje?
Bomoa sisemi, lakini bomoa bang the current MCA anajua ground vizuri, na yeye naye unajua ni
Yaani iko
Akubomoe.
kama unamtoa nyama mdomoni na anajua county vile alivyo navyo, unasikia?
Kweli. Si rahisi, si rahisi.
Yani Hamza anataka nitoe nyama.
Wacha nimbomoe.
Vituo vimefunguliwa tangu saa 12 watu wangu, na anajua kuna niko na Kiongozi mmoja tu ni rafiki yangu anasema Makanaki mimi ni simu moja tu. Simu moja tu. Unasikia? Nitapachafua na simu moja hapa. Jina lake nimelibana.
Kweli.
Unasikia?
Makosa.
Eh? Hamza, unasema wewe yako ni diplomacy.
Mimi yangu ni diplomacy kwa sababu naamini kura, kwa sababu ushindi ni nguvu ya watu.
Ukishindwa you will shake hand.
Hiyo nguvu ya watu ndio itakayokuweka kwenye kiti.
Naam. Inastahili kwa hivyo.
Sio shida, sio fujo fujo wala kelele wala nini.
It's not life and
Umeona? Na watu wakishaamua, kama watu wameamua kufa na wewe, hakuna mtu atakusumbua wala atakufanyia kitu chochote.
And
Wale wananchi tu kwa mapenzi yao kwamba wameona huyu ndio kiongozi bora na huyu ndio anastahili. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu atakuja kuletea upuzi wowote ama fujo yoyote ama vita vya aina yoyote.
And you know, Makanaki also, with the line you've talked of diplomats or diplomatic, you know, is a product of Lenana, courtesy of Lighthouse Academy, courtesy of Turkey, you know, so of course it's a diplomatic angle.
inaeleweka.
Lakini tukija kwa mtu kama wewe Charo ambaye umeenda hapa Bamba, we understand the angle you'll come with.
Na ndio maana nasema, ndio maana nikatangulia kusema kwamba unaona kama sisi ambao kidogo tumepata nafasi za kwenda nje tukapata ile exposure kidogo,
Exposure.
Nam.
Yeah.
kuna namna ambayo utaweza kufanya hii siasa bila wasiwasi wote.
Okay.
Cha msingi hapa ni kudili na wale wananchi na kuwaelewesha wale wananchi wakaelewa kiasi cha kwamba wakafikia kusema kwamba wewe ni mtu wetu na tunakufa na wewe kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio strategy ambayo tunatumia sisi.
Beautiful. We are winding down.
Yeah.
We only have 8 minutes to the top of the hour. We are winding down.
Okay.
Let us come back to the county level. All right? This is the first time of the governor, Abdulswamad Sharif Nassir, doing whatever he promised to the people of this county.
Yes.
To you people, Hamza, how can you rate the deliverables of the governor today?
Kumrate yeye pamoja na executive team yake as a whole.
Yes. Him is carrying everyone. He is carrying everyone.
Mimi nafikiri naweza nikampatia 5 tu peke yake. 5 out of 10, yeah.
Why five? Why five?
Yeah.
Why five?
Why 5? Service delivery.
Service delivery.
Yeah, it's very poor in Mombasa.
Okay.
This is a very big county. It's not where it's supposed to be. Yeah.
So you're just giving him an average of 5, which is still a pass mark.
Average of 5.
On a scale of 0 to 10,
Kama ni pass mark, basi wacha tumpatie 4. If it's a pass mark because I don't want him to pass.
Ahmed?
Okay. From my perspective, he's trying to be active in the last few minutes of the game.
Okay.
It's still a good mark. It's still something. And he's visible currently. In a scale of 1 to 10, 6.5.
6.5.
Yeah.
6.5. Unajua ukisema 6.5, anything above 5, that's a pass.
Yeah.
That's a pass.
That's a pass mark.
Yeah.
The current member of parliament in Mvita constituency?
Yeah. Mvita constituency current MP. He's trying. He's trying his best.
That is.
There's too much pressure in Mvita. It's a hot seat. And,
Where is the pressure coming from?
well, development.
Development.
Yeah.
So there's no development in Mvita?
He's doing his best. Especially, I liked the fact that when the president came, he addressed the drainage issue.
Okay.
Yeah. So it shows that he's caring about what's happening in Mvita.
Mvita. Okay.
Yeah.
Changamwe?
Changamwe huko kuna mzee Omar Mwinyi Shimbwa. Mzee ako sawa, na mimi naweza sema hivi kwa kifupi ni kwamba hana baya na mtu yoyote na watu pia hawana ubaya na yeye kulingana na vile ground ilivyokuwa, kwa sababu majukumu mengi anatekeleza na upande wa CDF pia inatumika ipaswavyo.
Okay. Okay. Okay.
Upande wa basari nimesikia watu wengi nimewasikia wakimsifia kwamba basari zinafika on time, watu wanasaidika.
Okay.
Kwa hiyo hana baya. Kwa hiyo sijui wananchi watasemaje wenyewe baada ya hapo.
All right. Okay.
Nadhani kwa sababu ya muda na His Excellency unajua anataka kufunga ofisi sababu huwa anafanya kazi kulingana na masaa.
Kabisa.
Sitakuwa na budi, ila nadhani tutatafutana tena kwa sababu mimi ni mwana michezo.
Yes.
Unasikia bana, mimi ni mwana michezo kispirit. Tutatafutana tena tuje tuangalie masuala ya spoti kwa sababu najua katika eneo la Majengo kwa rafiki yangu Ahmed hapo uwanja wa Tononoka uko pale, uwanja wa stadium na viwanja vingine vya Shimanzi ambavyo vimeweza kunyakuliwa na vingine vingine, tuje tuangalie kwa sababu sio kila kijana Unaweza kumwahidi kazi ya kwamba utaweza kumpatia kazi, lakini through talents vijana wanaweza kujiajiri wenyewe.
Yeah. Yeah. Kweli kabisa.
Sasa najua kwamba kila mmoja wenu yuko na plans. Ukienda kwa ndugu yangu Hamza, naye najua katika maeneo yale kuna baadhi ya viwanja vimenyakuliwa. Wengi siku hizi ukiangalia hata watoto wa shule, kuna shule ambazo ziko na masomo lakini hazina viwanja, yani watoto hawana mahali kwa kuchezea.
Yeah.
Hizi talanta zote zinaenda wapi? Sasa najua kama muda umekuwa mchache, lakini as we go nadhani tutatafutana tena tuweze kuangalia angle ya maswala ya sports vile ilivyo, kwa sababu ni uwanja mkubwa ambao nao unaweza kuajiri vijana wengi sana.
Yes. Very true.
All right. What is your last word to the citizens of this county, the residents of Majengo, Mwembe Tayari Ward?
I'll always give thanks to the way they receive me whenever I go to the ground. Every time I feel at home. Hakuna mtu ananipa too much pressure on the ground. Nawashukuru sana wana Majengo Mwembe Tayari kwa hilo, na naomba tushikane mikono tuweze kuboresha Majengo Mwembe Tayari, na nawaahidi kitu kimoja, project yangu ambayo nimelaunch ya kutafuta ajira katika institutions na companies zote ziko around Mwembe Tayari Majengo, tumeenroll 2 weeks ago, and I promise you I will come back with a couple of jobs in my hand before entering the county assembly.
Okay. Good. Hamza.
Mimi kwa kuambia wasikizaji kutoka Airport Road ni kwamba wengi wanajua kwamba nilifungua ofisi yangu na niko na ofisi. It's been operating since February this year.
What kind of office?
Just a administrative office, just to meet people and have conversations, try to listen.
Okay. Wewe ushaanza kazi tayari.
Exactly, mimi nimeanza kazi tayari na hicho ndo kitu ambacho wananchi na hicho ndo
Makanaki, unasikia kijana? Amefungua office ya MCA tayari ashaifungua.
Ni kujipanga.
tulisema hivi kwamba siasa imebadilika na watu wamekata tamaa.
Naam. Naam. Okay.
Hawa watu hawapati viongozi. Watu wanatafuta kiongozi miezi, miaka, hawaonani naye hata siku moja.
All right.
Kwa hiyo wanahitaji mtu wa kuweza kuwasikiza. Kwa hiyo tayari ni kitu ambacho nimeona ni uhitaji unaohitajika pale Airport Ward.
Okay.
Nikafungua ofisi ambayo inanisaidia kukutana na wananchi, tunawasikiza matatizo yao yoyote tu yale. Wakija mtu tunaongea naye, pale tunapoweza kumsaidia tunamsaidia, ambapo hatuwezi tunampa ushauri pia, tukampatia mwongozo. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya kwanza.
Okay.
Kitu cha pili, kuna mama alikuja na changamoto zao nyingi pale kuhusiana na mambo ya birth certificate. Wengi wanafukuzwa wakienda kujaribu kuapply kwa sababu ya changamoto za kifedha na pia changamoto za ile documents za kupata ile birth certificate, na watoto wanarudishwa mashule, hawezi kuregister bila hizo.
Okay. Okay. All right.
Kwa hiyo ni jambo ambalo nimeweza kushika mkono wengi na nimesaidia zaidi ya wazazi 100 na kupata birth certificate bila malipo yote.
Okay.
Kitu chengine pia kwa vijana, cyber services pale kwangu wanakuja wanasaidika na wananufaika.
All right.
Kama ni kufanya job applications online, kupata ile KRA pin na watolea bure, SHA registration na vitu kama hivyo vyote, zile cyber services tu tunawasaidia bila malipo yote.
Okay. Okay. All right. Okay.
Hao ni baadhi ya mambo ambayo tumekuja kuyafanya kabla tuingie kwenye kiti.
All right.
Kwa hiyo tunaomba kura kwa vitu tunavyovifanya, sio tunaomba kura kwa ahadi tutakazofanya.
Perfect. Guys.
Hamza huyu
Eh?
ametoa manifesto kabla.
Ameangusha. Guys, thank you so much for your wonderful time. We would like to wish you all the best in your endeavors.